Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: madini adimu kupaisha uchumi, serikali ya saini mkataba wa trilioni 1.6, Samia ataka umakini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 37 kuboresha mawasiliano wilaya 23, habari katika ukurasa wa 3. Mikopo 10% yatawala mjadala TAMISEMI, habari katika ukurasa wa 4. BAKITA yapongeza Kiswahili kuingizwa mitaala ya Uganda, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika da kinara miradi ya TIC itatoa ajira 5395, habari katika ukurasa wa pili. Tovuti zafungiwa kudhibiti mahusiano ya jinsia moja, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Japan yakabidhi majokofu 390 kuhifadhi chanjo. Katika michezo, gazeti hili limeandika Mtanzania ang'ara, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili, msitu hujumu, Rais Samia anika mbinu za wawekezaji wakubwa kwenye miradi ya madini. Ni baada ya serikali kusaini nao mikataba ya uchimbaji madini adimu, ataka miradi itekelezwe ndani ya muda uliokubalika bila kuchepusha fedha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika hali mbaya Sudan, serikali yasema Watanzania wako salama, habari katika ukurasa wa 8. Gambo aibua tuhuma mpya ufisadi, habari katika ukurasa wa 2. Chanjo ya Marburg ruksa nchini ikiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Utoro sekondari msingi wa shtua wadau wa elimu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mtanzania aweka rekodi Boston Marathon 2023, Kipchoge Chali, habari katika ukurasa wa 27. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni ACT yataka ajira za walimu zifikie 30,000 ni kwa kila mwaka, yapendekeza utaratibu wa ajira za moja kwa moja urejeshwe, yakosoa ununuzi wa magari, yashauri miradi ya afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Samia ashuhudia utiaji saini mikataba ya uchimbaji madini, habari katika ukurasa wa 4. Uoto wa asili ikolojia waanza kurudi Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 9. Royal Tour yaleta watalii 300 kutoka Marekani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumanne leo ni Majaliwa azindua fursa kwa vijana, habari katika ukurasa wa 9. Mwekezaji mzawa kutatua changamoto za Naisinyai, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Idadi ya vifo Sudan ya karibia 100, habari katika ukurasa wa 19. Mbunge Chadema akoshwa kazi kubwa za Rais Samia, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kigogo trafiki aingia matatani, yeye na polisi wawili waponzwa na video ya kamera ya dereva. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mitandao yafungwa kwa kuhamasisha ushoga nchini, habari katika ukurasa wa 3. Samia ataka umakini mikataba ya madini, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika aliyekutwa na nyeti 5 za wanawake achiwa huru mahakamani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Robertinho atoa siri ya kuikanda Yanga Sports Club, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni magendo balaa, wadau wataka TRA iunde jeshi usu, waeleza KMKM inavyodhibiti magendo Zanzibar. TRA inazifahamu njia zote za panya, wanunua boti mwendo kasi kupambana da kinara kuingiza bidhaa Da kinara kuingiza bidhaa, wataka kukwepa kodi ya shilingi bilioni 13.15, vitenge, sukari, pombe kali, vipodozi hatarishi, mafuta ya kula yanaingizwa zaidi kinyemela. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika takwimu za mizigo ya magendo katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Lindi pamoja na Mtwara. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. CAG anika uozo TBS, habari katika ukurasa wa 3. Mbinu ya kumfanya rais asifokefoke, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Mwekezaji mzawa amwangukia Samia, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika makala ya sita ni Rais Samia CAG Kichere, kunyweni dawa hii tuponye wizi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika hukumu ya utata Kigoma, habari katika ukurasa wa 5. Ukweli kuhusu Embassy Kunduchi Beach, habari katika ukurasa wa 8. Kilichotokea kwa Ashraf Hakimi mkewe kinawezekana Tanzania. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 21. Pata nakala yako ya gazeti Jamhuri ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni neema ya tua sekta ya madini. Rais Samia ashuhudia miradi mitatu yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 667 ikitiwa saini. Asema juhudi zinazochukuliwa, anaamini sekta hiyo itachangia zaidi ya 10% pato la taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa ataka amani kunufaisha vizazi vijavyo, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika maboresho bandari kuvuta wateja wapya, habari katika ukurasa wa 3. Tovuti 324 zilizokosa maadili zafungiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Serikali imezifungia tovuti 334, akaunti za Facebook 161, Instagram 198, Twitter 12 na vikoa zaidi ya 2456 vyenye maudhui ya kuhamasisha mapenzi ya jinsia moja. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wake wenza Ngorongoro waiangukia serikali iwape nyumba Msomera, habari katika ukurasa wa 14. Kigogo polisi matatani kwa tuhuma za kumpiga dereva, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika viatilifu vyenye madhara vyasitishwa, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako iweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Tanzania kuwa kitovu cha uzalishaji madini, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika waandishi bainisheni changamoto Hemedi, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yafungia mitandao yanayochochea mapenzi ya jinsia moja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ili kusaliwa viwanja vya Maisara, habari katika ukurasa wa 3. Blinken ataka kusitishwa mapigano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Mapinduzi tu yafanyiwa matengenezo, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele utiaji saini mikataba Samia, neema ya uwekezaji na kuja ni fursa ya ajira, ukuaji wa pato la nchi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Royal Tour yalipa meli ya shusha watalii 300, habari katika ukurasa wa pili. Mbaroni tuhuma za kumbaka binti wa kambo, habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Samia kinara ukuaji uchumi miaka miwili, aweka historia ya kimataifa, IMF yasema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali yaridhishwa mwenendo wa MSD, habari katika ukurasa wa pili. Tumefungia mitandao sakata la ushoga Nape, habari katika ukurasa wa 4. Kawaida kidato cha 4 isiwe kigezo mradi BBR, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Robertinho kumbe Mafia afunguka siri nzito kabla ya mechi Nyoni ilikuwa mazoezi ya Wydad. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili likiandika ijayo robo fainali Aprili 22 Simba vs Wydad. Gazeti hili likipambwa na picha ya Fiston Kalala Mayele akiwa na Robertinho, ikiandika Utanicheki basi. Mwanaspoti limeandika baada ya dabi, Nabi amtaja Aziz Ki, habari katika ukurasa wa pili. CAF yaibeba Yanga kwa Rivers, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni robo fainali shirikisho Rivers vs Yanga Aprili 23 Jumapili, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Gazeti hili limeandika Geay aweka rekodi Boston, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msuva afichwa ishu ya Wydad, hadithi mpya ya roho mbaya, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hisia zangu na Edo Kumwembe katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumanne ni Chelsea versus Real Madrid, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo penye habari iliyopewa kipaumbele ni Mayele ampa mamilioni kipa Simba, mwenyewe afichua siri. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Inonga, Nabi acharuka Yanga, Yanga bado kazi haijaisha. Nabi asema licha ya kufungwa lakini Simba ubingwa wa sahau. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Saka avunja ukimya Arsenal. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho amvulia kofia Kibu, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua kupata taarifa zetu. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako.